الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1440, katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواع. باب huu ni mlango ma jaa ay min alwa'id, katika dalili zilizokuja na makamio makali fi istisqa'i bil anwa. Fi istisqa ay talab as-suqya wa maji' al-matar, kuomba mvua au kule kuja kwa mvua. Bil anwa jam'u naw, anwa ni wingi wa nau, wa hiya manazilu al-qamar, na maana yake ni vituo vya mwezi. Wa hiya 28 manzilatan yanzilu al-qamaru kulla laylatin manzilatan minha, na vituo vya mwezi ni 28. Katika kila usiku ule mwezi hutua katika kituo kimoja. ومنه قوله تعالى والقمر قدرناه منازل. Manazila maana yake ni vile vituo. Ukauona ule mwezi mwanzo ni mdogo, kisha ukaanza siku ya pili ukakua mpaka ukakamilika, kisha ukaanza kupungua polepole mpaka ukapotea. Sasa namna unavyopitia ule mwezi katika ukubwa wake na udogo wake, ndivyo hivyo vituo vya ule mwezi. وهي عبارة عن 28 نجما معروفة المطالع في كل 13 يوما يغيب واحد منها مع طلوع الفجر. Na hii ni ibara ya nyota 28 ambazo zajulikana matlai yake. Katika kila siku 13 za mwezi zikipita, moja katika zile nyota hujificha, ile nyota haionekani. Ikifika tarehe 13 nyota ya kwanza yaondoka, Muharram. Ikifika Safar tarehe 13 nyota nyingine pia haionekani, kisha huonekana tena baada ya nini? Baada ya mwaka kupita. Ukipambauka alfajiri ile nyota yapotea.
ويطلع رقيبه من المشرق فتنقضي كلها مع انقضاء السنة القمرية. Ile ya mwisho kabisa ile huonekana upande wa mashariki, na nyota hizi zote hupotea kwa kuishia kwa mwaka wa mwezi. Bimaana ikifika Dhulhijja ndio mara ya mwisho ile nyota ya mwisho, kisha zaanza kuonekana tena, kisha zaanza kupungua tena, hivyo hivyo kila mwaka kwa vituo vyake. Kwa hivyo hapa kuna makamio yaliyokuja katika Quran na Sunna yanayotukataza kutokamana na kuitaka mvua au kuja kwa mvua kwa kupitia nyota, au kunasibisha kule kuja kwa mvua kwa nyota, kama tutakavyoona biidhnillah ta'ala. Munasabatul babi likitabi tauhid, munasaba huu mlango kuwekwa katika kitabu hiki, na kitabu hiki chazungumzia tauhid. يقول الشيخ الفوزان: لما كان نسبة نزول المطر إلى النوء على وجه الاعتقاد أن له تأثيرا في نزوله شركا أكبر، كاعتقاد جلب النفع أو دفع الضر في الأموات والغائبين. Kwa kuwa kule kunasibisha kuteremka kwa mvua ukakunasibisha kwa nyota kwa wajhi na kwa namna ya kuitakidi kuwa ile nyota ina athari katika kuteremsha ile mvua, kwa kuwa hili jambo ni shirki kubwa, kama kuitakidi kuleta manufaa ama kuzuia madhara kwa maiti au kwa mtu ambaye hayuko pale, au shirkan asghar in kana la ya'taqidu anna laha ta'thiran, au yaweza kuwa ni shirki ndogo ikiwa haitakidi kuwa ile nyota ina nini, ina athari, bimaana haifanyi yenyewe, wa inma hiya asbabun linuzuli almatar, hazikuwa hizo nyota isipokuwa ni sababu za kuteremka kwa mvua. Mwenye kuitakidi kuwa ni sababu ataingia katika shirkun asghar. Anaitakidi kuwa nyota zenyewe ndizo zinazoleta ile mvua kwa nguvu zake, basi huyu ataingia kwenye shirkun akbar, kubwa inamtoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa kuwa jambo ni hivyo, nasaba an yaqida lahu almusannifu rahimahullah baban fi kitab at-tauhid litahdhir minhu. Kwa kuwa hili jambo ni namna hiyo, basi ikawa ni munasib mzuri sana kutaja mlango huu katika kitabu tauhid ili kutahadharisha kutokamana na kitendo kama hiki. Qala rahimahullah: wa qawli Allah ta'ala watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Itaka tufahamu haya tuliyotaja kuhusu nyota na kuleta kwake mvua ama kwa sababu ya kuleta mvua. تزعم العرب في الجاهلية أنه إذا غاب واحد من هذه الأنواع وطلع رقيبه يكون مطرا. Walikuwa wakiitakidi Waarabu wakati wa jahiliya Kuwa hii nyota ikipotea moja ikaonekana nyingine ya baada yake, basi huleta mvua. Wayansibunahu ila tulu'i an-najmi au ghurubihi, kisha unasibisha ile mvua kwa kule kuchomoza kwa ile nyota au kutua kwa ile nyota. Wayakuluna, kisha walikuwa wakisema mutirna binaui kadha, hii mvua imenyesha imeletwa na nyota fulani, ndio iliyokuja na mvua. Walikuwa wakiitakidi hivyo Arabu wakati wa jahilia. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na badala ya kushukuru kwa riziki yenu anawaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, badala yake mnakadhibisha. Watajaluna shukrakum lillahi ala ma razaqakum bihi min an-ni'ami annakum tukadhibuna bihi, mujalia badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichowaruzuku katika neema, badala yake mnakadhibisha. Fatansibuna al-matar ila an-naw, badala ya kunasibisha mvua kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndio aliiteremsha, mwanasibisha ile mvua kwa nani? Kwa nyota. Fataqulun, huwa mwasema mutirna binaui kadha wa naui kadha, hii mvua imenyesha kwa sababu ya nyota fulani na nyota fulani. Kawa sema hivyo. Qawluhu ta'ala watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, watajaluna rizqakum ay tajaluna nasibakum min shukri ni'mati llahi biinzali al-matar at-takdhib. Hiyo ndio nasib yenu katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwateremshia mvua, badala ya kumshukuru yeye mkadhibisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Annakum tukadhibun binisbati an-ni'am li ghayri Allah min al-kawakib, mkadhibisha kwa kunasibisha neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi nyota. Fataquluna, mwasema mutirna binaui kadha wa kadha, kwa mvua imenyesha kwa ajili ya nyota fulani, nyota fulani ndiyo iliyoleta mvua. المعنى الإجمالي للآية أن الله سبحانه وتعالى يعيب على المشركين كفرهم بنعمة الله بنسبة نزول المطر إلى النجم. الله سبحانه وتعالى amewatia aibu na dosari washirikina kwa kukanusha kwao na kukadhibisha kwao neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzinasibisha mvua zinazowateremkia kwa nyota. Na hili si kwa nyota peke yake, yawezekana kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoona mlango mwingine uko mbele, amemfungulia mtu neema mbalimbali za kidunia kwa fadhila zake na neema zake. Kisha anapoulizwa, mashaallah, hizi neema kwa mfano umezipata wapi wewe? Wako baadhi ya watu kwa namna hiyo, badala ya kusema hii ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia, sema innama utituhu ala ilmin indi, haya yote nimeyapata kwa sababu ile ilmu niliyokuwa nayo mimi, nastahiki hizi neema zote kwa sababu ya ilmu niliyokuwa nayo. Akanasibisha Kuwa ile neema aliyomruzuku Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu ya elimu yake kubwa aliyokuwa nayo, na ukweli wa mambo yote ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika watu ambao Allah amewaruzuku ilmu kubwa, lakini katika dunia wana kichache, wengi tu. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na neema ya Allah ni wajibu inasibishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili utaliona hata kwa baadhi ya ikhwa ambao pengine Allah amemruzuku ilmu ya dini, pengine hata amehifadhi Quran. Nifanyaje mpaka ukahifadhi Quran? Nifanye bidii mimi, bidii yangu hii bidii yangu. Hiyo ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Na wallahi lau kama tutakuwa tujua kuwa neema zote ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, daima tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema hazitakuwa ni sababu ya kutughuri sisi tukawa na kibri katika hii dunia, tukawadharau wengine, tukajiona kuwa tuna ubora kuliko wengine, kwa sababu yule aliyekuruzuku aweza leo kuiondosha ile neema kwako akaipeleka kwa mwingine subhanahu wa ta'ala. Jifunze neema yoyote unayoipata, jifunze na ujilazimishe kuinasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ni neema Allah amekupa kwa fadhila zake na rehma zake. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Uongofu ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, si uwerevu. Basi mimi nikafanya hivi, basi mimi nikafanya hivi. La haula laka wala quwwata illa billah. Hauna chochote waweza kukifanya isipokuwa atakapokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa watu wa jahiliya wakawa wanasibisha kuteremka kwa mvua kwa nyota. ويخبر أن هذا القول كذب محض. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza katika hii aya kuwa kauli hii ni uongo mtupu. لأن نزول المطر إنما هو بفضل الله وتقديره ولا دخل فيه لمخلوق. Kuteremka kwa mvua ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa makadirio yake, wala hakuna kiumbe yoyote aingilia katikati. Wayunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham, akitaka ile mvua itanyesha kwa sababu au bila sababu. Allah aweza kujalia sababu yeye mwenyewe katika sababu kaunia alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuiteremsha mvua hata bila sababu yoyote. Hivi leo kumenyesha mvua sasa hivi kidogo rasharasha, huu ni msimu wa mvua? Si msimu wa mvua. Allah ateremsha wakati anapotaka yeye. Na wakati mwingine watu wakasema msimu wa kukapiga jua hapo, jua kali, wakulima washalii washachimba ile ardhi yao na kuilima, wasubiri kupanda, mvua isinyeshe. Baada ya muda, wakati ule ambao hawatarajii tena, washakata tamaa, mvua mara zateremka tena kwa nguvu, kwa muda anaotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, vile anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ni huteremsha hii mvua, ni athari ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala Na ndio maana Allah akatuambia fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-ardha ba'da mautiha inna dhalika la muhyi al-mauta subhanahu wa ta'ala. Tizama athari ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, vipi anavyohuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Mtu aweza kupita katika ardhi akaona hii kweli jangwa tu, na pakanyesha mvua ukashangaa ile miti ilitokea wapi. Allah akaihuisha ile ardhi. Ni ibra kwetu sisi kuwa namna anavyohuisha hii ardhi ndivyo anavyohuisha wanadamu. Siku ya kiyama atawafufua tu, wala hawamshindi. Munasabatu al-ayati lilbab أن الله سبحانه أنكر نسبة نزول المطر إلى غيره من النجوم والأنواع وسماه كذبا. الله سبحانه وتعالى amekanusha kunasibisha kushuka kwa mvua kwa yeyote asiyekuwa yeye katika nyota au vituo vya mwezi, akaita kuitakidi hivi ni uongo, ni itikadi ambayo ni ya uongo, hakuna ukweli ndani yake. Ma yustafadu min al-aya: awalan ibtalu nisbati nuzul al-matar ila al-anwa. Allah subhanahu wa ta'ala abatilisha kuteremka kwa mvua kunasibishwa kwa nyota, na kuwa nyota haina kazi yoyote katika kuteremka au kutoteremka kwa mvua. Thaniyan, anna nisbata nuzuli al-matari ila an-nawi kadhibun, kunasibisha kuteremka kwa mvua kwa nyota ni uongo. Kwa hivyo Allah mwanzo abatilisha kule kuegemeza kushuka kwa mvua kwa nyota, na kuwa kule kuegemeza kushuka kwa mvua kwa nyota ni uongo, si ukweli. Thalithan, wujubu shukri llahi ala ni'amihi, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake alizotupa. Na hili jambo muhimu sana, sababu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kubakisha ile neema isiondoke, na kadhalika sababu ya kuvutia neema nyingine kubwa zaidi. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote ambacho amekupa. La in shakartum la azidannakum, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkishukuru tutawazidishieni katika zile neema tulizowapa. Leo mtu aweza kuamka asubuhi ana siha yake, Allah amempa siha, alhamdulillah. Wakati wengi katika watu wapigania ile siha waipate, wako mahospitali wengi wamelazwa, ambao sisi si bora kuliko wao, wallahi si bora kuliko wao. Lakini umeamka, Allah amekupa siha, jambo ambalo halidumu kwa mwanadamu. Baada ya kuwa amekupa siha, una riziki ya kula siku hiyo. Leo katika majumba yetu ukiamka, ukifika jikoni kule kuna stoki ya wiki nzima, ameshanunua sokoni tomato, vitunguu, kama ni viazi, kama nini, ya wiki nzima. Kwa hivyo hana wasiwasi, asubuhi akiamka atakula, ghadai wajua atakula, na asha atakula, alhamdulillah. Lakini mtu akaamka akaona hii ni haki yake kuwa vile, yani ni kama ni haki yake yeye awe na siha, ni haki yake yeye awe na riziki yake siku ile, ni haki yake yeye watoto wake wako salama, mkewe yuko salama, kama ni haki yake.
Habari hana kabisa ya kufikiria kuwa wallahi kuna watu wengi ambao ni wabora na wacha Mungu pengine kuliko sisi, lakini haya yote hawana. Allah amewaonja katika siha au amewaonja katika riziki. Kwa hivyo cha kufanya ni unapoamka asubuhi uelekeze shukrani zako na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kuwa hizo neema ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wallahi utaulizwa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kila neema uliyopewa utaulizwa, kila neema uliyopewa. Mali mtu anayochuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maswali atakayoulizwa mwanadamu anapofufuliwa tu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Ni neema Allah amekupa, umeitoa wapi? Masdar yaangaliwa, ni halali ama ni haramu. Kisha haitoshelezi kuwa mimi nimeipata kwa halali. Naam, sawa. Wa fima anfaqahu, Allah musta'an. Na ile mali yako umeitoa kwa ajili ya kitu gani? Tatumia mimi si yangu bwana, nani atanzuia? Pesa iko, shida kutumia sijui, lakini tatumia mimi ninavyotaka. Kuna watu wazungumza na kibri. Huna ruhusa ya kutumia unavyotaka wewe. Ni lazima kila njia unaotumia iwe ni yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitumia mali yako kwa njia ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue utaulizwa siku ya kiyama. Yangu yangu yako sawa, Allah amekumilikisha katika hii dunia, lakini ni neema ujue Allah amekupa, mshukuru nayo na uangalie njia utakavyoitumia neema kama ile. Na hii ni katika kila neema Allah atatuuliza, si ya kula na kunywa peke yake. Kila neema ambayo wewe jua ni neema, Allah atakuuliza juu yake. Ikiwa hukumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia neema mbalimbali alizokupa, basi kuna wallahi kuna maswali mazito kila mmoja ataulizwa. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Hata mitume hawakuwepi maswali siku hiyo. Wale waliotumilizwa kwenda kuwaonya watu pia wataulizwa, na wale waliojiliwa na mitume pia wataulizwa. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Kwa hivyo neema inapokujilia, na sisi tuishi katika neema mbalimbali, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tuwe na kitu kingine muhimu, neema ni nyingi. Usiangalie ile sehemu ambayo umeonjwa ukasahau neema nyingine, pamoja na kuwa kule kuonjwa kwako pengine ikawa pia nini ni neema. Kwa usikae wewe ukaangalia kuwa basi mimi leo sikupata hata chakula bwana asubuhi, ghadaa ukapata, uanza kulalamika mimi walala mara moja tu kwa siku, lakini sio una afya. Kuna watu wana uwezo wa kula mara tatu, mara tano, inshallah mara 10 kwa siku, lakini hawana afya. Kwa nini usione neema hii Allah amekupa? Wachungulia na kumuisa, yani kama mtu yachungulia jicho lake kwenye tundu ya ufunguo, aona kitu kidogo tu akasahau neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Vile utakavyokuwa na mtihani wewe, kuna watu wana mtihani kuliko wewe. Unzuru ila man huwa asfala minkum. Daima katika dunia mtizame yule ambaye yuko chini yako. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, usitizame katika dunia yule aliyoko juu yako.
Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Ukifanya hivyo hutodharau neema za Allah juu yako. Si jicho lazunguka tu. Na ndio ukaona watu wengine mahasidi hakuna kama wao. Pata vipi? Oh, ampata yule. Wewe utakufa na ugonjwa wa moyo wewe. Wewe unataka kuhukumu neema za Allah wewe. Wewe nani wewe? Allah yuwatoa anavyotaka yeye. Kumbuka aya, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndiyo tuliogawanya. Kwa hivyo ikiwa aliyegawanya ni Allah, basi amegawanya kwa uadilifu na hikma kubwa. I'tabir nahnu qasamna bainahum, zingatia hii aya kama anavyosema Ibn al-Wardi rahimahullah, tajidhu haqqan wa bil haqqi nazal, ni haki. Kumbuka hii aya. Na pale alipokuweka Allah amekuweka kwa hikma kubwa sana, lau kama ungelikuwa wajua, kama ilivyo katika athari Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala hutaka kumfungulia mja wake katika dunia, lakini ikawa ni sababu ya kumwangamiza. Malaika wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimpe, isije ikawa ndio sababu ya yeye kuangamia. Allah akamuondolea kitu, mwache baki vile, ni khairi kwake, kesho akhira ataona ajiri yake. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Wujubu shukri Allah ala ni'amihi wa wujubu nisbati nuzuli al-matar ilayhi tafaddulan minhu wa ihsanan, na uwajibu wa kunasibisha mvua inapoteremka kwake yeye kuwa hii ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa hisani ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.